Haleluya. Jerusalemu, haleluya. Alipozaliwa Yesu Kristo Jerusalemu, watu walifurahia. Haleluya. Hii inaonyesha sehemu yenye kelele kuna kitu kinazaliwa. Haleluya. Ukuta wa Yeriko ulianguka kwa sababu ya kelele. Haleluya. Watu walishangilia, ukuta ukaanguka. Haleluya. Nakuhakikishia leo magonjwa, kila kitu kinachokusumbua kinakwenda kuanguka kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja, tuko pamoja. Amen. Nimefurahi kuwaona Jerusalem mmechangamka. Haleluya. Nina imani furaha mlionayo, basi leo mimi nimekuja kuizidisha. Haleluya. Haleluya. Mtu asiye na tumaini, aliyepoteza tumaini anakuwa mnyonge mnyonge, si ndio? Lakini mtu mwenye tumaini anakuwa na furaha full time. Haleluya. Na sisi kwa sababu tuna furaha tu, kwa sababu tunaamini tunakwenda mbinguni, tunakuwa na furaha wakati wote. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie high five, tunakwenda mbinguni. No, walokole acha ushamba, mpe mkono mwenzako mwambie tunakwenda mbinguni. Haleluya. Kupeana mikono sio dhambi. Haleluya. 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 Mwambie I love you. Mwambie. Kabla ya yote nichukue nafasi kwa ajili ya kushukuru uongozi wote wa kanisa la Jerusalem mahali hapa chini ya Nabii Nyakia kunipa nafasi siku ya leo kuja kuwa mmoja wenu nanyi katika ibada hii itakayojaa nguvu za Mungu. Haleluya. Haleluya. Wazee wa kanisa, waumini wote, wakubwa kwa wadogo, nasema asanteni sana.
Amen.
Shukrani zangu mzipokee.
Amen.
Sitaenda mbele sana kujitambulisha. Naomba kwanza nimeongozana na familia yangu. Ile familia niliyokuja nayo yote, naomba mjisogee mbele tuweze kujitambulisha kanisa la Jerusalem waweze kujua uwepo wetu mahali hapa. Haleluya. Nianze mke wangu na watoto. Rafiki yangu Habibu, sogea mbele. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wamependeza hawajapendeza?
Wamependeza.
Kwa Yesu ni raha. Haleluya.
Amen.
Ni raha. Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Ninaweza nikawa mgeni kwenu kwa baadhi yenu, lakini kuna wengine wananifahamu kwa sababu sio mara ya kwanza kukanyaga hapa, sio kihuduma lakini kirafiki. Haleluya.
Amen.
Kipenzi kabisa ambaye nimepewa na Bwana anaitwa Grace Mashara Muyenzi. Ni mtumishi wa Bwana.
Amen.
Ni mtumishi wa Bwana, anamtumikia Bwana katika roho na kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anayefuata kushoto huku ni kaka yangu, rafiki yangu, tumekuwa tukiishi pamoja kwa muda mrefu na hata sasa kwa Dar es Salaam. Baada ya kuona baraka ambazo Bwana amenibariki, kasema na mimi niliokoka nikaanguka, lakini natamani kutembea na mafuta yako. Haleluya. Haleluya. Hata Elisha alitembea na Elia akaachiwa kitu pale, si ndio? Kwa hiyo naye ameona vitu ndani yangu. Haleluya. Leo nikamwambia usipate tabu, leo hatutaabudu kwetu, tunakwenda kwa rafiki yangu. Huyu hapa ni mjukuu wangu, mimi ni babu. Haleluya, msinione na wakawaka, ni babu. Haleluya. Huyu ni mjukuu wangu na huyu ni last born wangu, anaitwa Neema Muyenzi. Nina watoto wanne, wengine wako shule, wako A-level, wako ngazi za juu kidogo. Nimebarikiwa kwa hilo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Si mnatuona kama vijana eh? Mnajua siri yake ni Yesu. Bila Yesu hapa mngetuona tunatembea vibaya vibaya, mngeshangaa hawa watu imekuwaje. Watumishi wa Mungu, kwa sababu nimekwisha kuwatambulisha, kama kuna mtu mwenye neno anaweza kuruhusu, lakini kama itampendeza Bwana utambulisho wangu ukajitosheleza, itakuwa vizuri zaidi kwa ajili ya muda. Mnataka jitambulishe tena? Basi wamekubali, mwende mkakae. Mungu awabariki sana. Wapigie makofi watumishi wa Mungu. Biblia inasema hivi, lazima ujali mwenzako kwanza kabla ya kujijali wewe. Haleluya. Hiyo inaonyesha utii mbele za Bwana. Haleluya. Usijiinue. Yamkini hapa hata nakwenda kujitambulisha, lakini kuna watu Mungu ameshaniinua Wameshanitambua. Haleluya. Sijajitambulisha lakini watu wameshanijua, si ndio jamani? Haleluya. Huyo ndio Yesu Kristo tunayemtumikia. Kwa majina kamili naitwa BATISTA MUYENZI. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nimeokoka mwaka 2005 nikiwa katikati ya starehe za dunia. Yesu akakutana nami akasema, huku hakukufai mwanangu, njoo huku. Nikamwambia Baba, niko tayari, niko tayari na niko tayari, naendelea na songa mbele. Haleluya. Ni mtumishi wa Mungu kama nyinyi mliopo hapa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kabla sijaenda mbele sana, kwanza niwaambie mpo mahali sahihi. Haleluya. Jerusalem ni mahali sahihi. Haleluya. Haleluya. Nakwambia hujapotea njia, uko mahali sahihi. Haleluya. Nina uhakika leo kuambia haya kwamba uko mahali sahihi. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Nabii Nyakia namfahamu. Namfahamu. Nikisema namfahamu, namfahamu kweli. Haleluya. Tumekutana huyu bwana mwaka 95 katika hekaheka za masomo. Na katika darasa letu kidogo mimi nilikuwa mtundu mtundu. Nilikuwa na neema ya uelewa mkubwa mkubwa kidogo, hata Roho wa Bwana alikuwa ndani yangu. Haleluya. Kalia kiti chako cha muujiza kwanza, nisikuchoshe. Kalia kiti chako cha muujiza, mtu wa Mungu. Kalia kiti chako cha muujiza ambacho Bwana amekupa siku ya leo. Ukitoka unakwenda kutoka na baraka. Haleluya. Mtumishi wa Mungu Nyakia si kwamba amejiita. Ninapokuambia si kwamba amejiita, nadhihirisha. Nilitamka first time darasani nikamwambia wewe ni Kakobe mwaka 96. Just imagine mwaka 96 nakuja kutimia miaka hii. Haleluya. Kwa hiyo namfahamu, alikuwa na roho wa Mungu toka tuko darasani. Haleluya. Tukaja tukapoteana miaka mingi sana. Tukaja kukutana I think miaka ya 2011 hivi. Nikamwambia ndugu, ulikwisha kumpokea Bwana? Akasema ndugu, niko tayari. Nikwisha kumpokea. Nikamwambia jina la Bwana libarikiwe sana. Na ndio ilikuwa kiu na hamu na shauku ya moyo wangu, wale nao wafahamu wote nao wampokee Kristo ili waweze kutenda sawa sana Bwana. Haleluya. Aliponiambia ameokoka, alikuwa hana kazi. Nikamshika mkononi, nikiwa mimi nimeajiriwa katika kampuni moja ya kimataifa, nikamshika mkono, nikampeleka ofisini kwa DG, nikamwambia boss wangu, he is my best friend, na muamini, mpe kazi. Haleluya. Ujue ndani ya Yesu kulivyokuwa na nguvu. Haleluya. Nilikwenda moja kwa moja kwa mkurugenzi nikamwambia huyu ni rafiki yangu, mpe kazi na mfahamu, anaiweza kazi yako. Nabii alipewa nafasi ya kazi akawa meneja mwajiri mahali pale. Haleluya. Angalia utukufu wa Bwana jamani. Si ni raha? Ukiwa kwa Yesu una mamlaka ya kutisha. Tumeambiwa utakanyaga, utamiliki na kukanyaga sehemu utakayokwenda. Kwa hiyo na mimi pale nilikuwa natumia mamlaka yangu. Nilikuwa simuogopi yule mkurugenzi na kwenda naongea naye kama kijana mwenzangu. Haleluya. Kwa sababu ninayempeleka nilikuwa namwamini. Huwezi kumpeleka mtu ambaye muamini ukabebe dhamana, si ndio? Haleluya. Kwa hiyo nawaambia kwamba mko sehemu sahihi ni kwa sababu najua moyo wake na najua anachokifanya. Haleluya. Wapo manabii wengi. Mimi nimetumika muda mrefu, wapo manabii wengi tunawatambua, lakini si kwa James. Mimi ukiona umenikaribisha kwenye madhabahu yako nikaja, nimeprove. You are a man of God. Haleluya. Shangilia jina la Bwana. Shangilia jina la Bwana. Kuokoka sio ushamba, na kuokoka si kwamba tumekwama hatuna kazi. Hapa nilipo mimi ni mtumishi wa serikali. Haleluya. Nina kazi nzuri tu ambayo kama ningekuwa sio niliyeitwa, pengine ningekuwa nafanya starehe zote zilizoko duniani. Patrick, karibu mtumishi wa Mungu. Tumekutana kazini, tukafahamiana kazini. Haleluya. Tulifahamiana kazini, na kitu kilichonisaidia mimi kumjua huyu, nilitoa msaada kwake. Haleluya. Haleluya. Angalia ukiwa na kusudi la Mungu, umebeba kusudi la Mungu. Huyu ningekuwa nimfanyia roho mbaya huyu hapa, ningeona aibu sana leo. Si ndio? Mtumishi wa Mungu, si ndio? Tulifahamiana kazini. Si katika hali ya wokovu. Tulifahamiana katika mazingira ya kazi. Nikampa msaada, akafanikiwa tatizo lake, maisha yakasonga. Siku ya siku nikamwambia yuko hapa, nikasema haleluya, Yehova kama ishivyo aendelee kumtumia mwanaume huyu. Haleluya. Shangilia jina la Bwana. Shangilia jina la Bwana. Kwanza nimpongeze mwalimu wa madarasa ya asubuhi, amenena ujumbe ambao mimi nilikuwa nimekwisha kunenewa na Bwana. Haleluya. Nikaanza kumuuliza Mungu, Injili inayokwenda kuhubiri au nibadilishe ujumbe. Mungu akasema hapana. Nilikuwa niko usingizini, anahubiri niko usingizini, lakini hapana. Nikasikia ile injili nikasema Mungu wangu. Yule mwalimu wa asubuhi jamani, apigiwe makofi sana, sijui hata yuko wapi, sikumuona wala simjui. Haleluya. Lakini Bwana akaniambia ujumbe niliokupa leo ndio uhubiri. Haleluya. Ukibadilisha ujumbe nitakutapika kama Yona. Haleluya. Nikamwambia Bwana niko tayari, naenda kuwasilisha siri za ufalme wa Mungu kwa ajili ya watu wako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namtumikia Mungu katika kanisa la Ahava Tumaini Jipya. Neno Ahava ukisoma Ezra 8:21 utakuta nini maana ya Ahava. Tuko Tabata Kimanga stand nyuma ya Sheli. Karibuni sana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nataka nikutie nguvu mtu wa Mungu ambaye umekuja asubuhi ya leo. Yamkini kuna watu wengi walikuwa wanatamani wafike ibadani. Haleluya. Lakini shetani ameamka na vikwazo akawakanyagia. Wengine wameamka na magonjwa, wengine wameamka na visilani, hata kusema kanisani siendi. Wengine inawezekana hata nguo zao zimeliwa na panya. Lakini una heri wewe ambaye umekuja hemani mwa Bwana. Haleluya. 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 Hutatoka kama ulivyoingia, utatoka ukiwa umebarikiwa. Haleluya. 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 Kuna watu mahali hapa wenye kusudi la kwenda mbinguni. Nina uwanda ndani ya hema ya Bwana, kwa sababu mahali hapa kuna watu wamebeba kusudi la Bwana, wanakwenda kufanikiwa leo kupitia ibada ya asubuhi ya leo. Haleluya. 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 Kwanza nimshukuru Mungu kabla ya kusoma neno.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu uliye mahali pa juu paliponyanyuka sana, nasema asante kwa ajili ya kibali hiki ambacho umenipea asubuhi ya leo katika madhabahu hii. Mungu, najikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya kuleta siri ya ufalme wa mbingu. Yale yote ambayo Bwana umenituma nitawakilisha kama ulivyonituma, nami sitaongeza neno wala sitapunguza neno, bali neno lako likatimie kwa kila mhitaji ambaye amefika hapa, hata wale waliokuja wakiwa wamevunjika mioyo, Bwana ukawainue, ukawagange mioyo waliopoteza tumaini, basi Bwana ukagange mioyo yao, na watakaposikia neno hili Jehova, basi wakajue kwamba wewe ni mfalme wa falme usiyeshindwa na jambo lolote. Inawezekana neno hili limekuja kwa wakati, kwa sababu hata madarasa ya asubuhi wamejifundisha neno linasema kila jambo lina wakati wake. Yamkini ni wakati sasa wa kumjilia huyu mtu ambaye alikuwa amevunjika moyo. Naomba Bwana ukatende yale makusudi yako kwa kila mmoja atakayesikia neno hili, likaote katika moyo wake na katendee kazi, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba na kuamini, amen.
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 Haleluya. Haleluya. Ujumbe wangu ni kwamba ile picha unayoiona ndani ya moyo wako, katika akili yako, hakikisha unaisimamia mpaka inakuja kuwa kitu kilicho timilifu. Haleluya. Haleluya. Kwa mfano mdogo tu, kuna watu wanasoma, wanaposoma wanafikiria kwamba nataka kuja kuwa mtu fulani. Haleluya. Hiyo ni picha ambayo umeibeba, lakini utimilifu wake utakuja dhihirisha mbeleni. Na utadhihirisha vipi? Utajidhihirisha ikiwa utausimamia. Haleluya. Haleluya. Mtu anapotaka kuzaa mtoto anasema nataka kubeba mimba. Anaposema nataka kubeba mimba anatarajia kuja kuzaa mtoto. Lakini anapokuwa amebeba mimba anasema ni mjamzito, anajua anabeba kitu lakini hakijui. Si ndio? Lakini anasimamia ile imani kwamba hiki kitu kitakuwa dhahiri na mwisho wa siku anajifungua mtoto, si ndio? Ndio ujumbe wangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba kama kuna wasomaji wa Biblia wazuri twende pamoja. Nataka kusoma kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 25 mpaka 43. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu na watoto zangu niliokutumikia, niende zangu, maana umejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana amenibariki kwa ajili yako. Haleluya.
Amen.
Mstari wa 28 akasema, sema mshahara wako utakao, nami nitautoa.
Akamwambia, umejua jinsi nilivyokutumikia na jinsi wanyama wako walivyokuwa kwangu, maana mali yako ilikuwa haba kabla sijaja, nayo imezidi kuwa nyingi, nayo imezidi kuwa nyingi. Bwana akakubariki kila nilikokwenda. Basi sasa nitaangalia lini mambo ya nyumbani, nyumba yangu mwenyewe. Akamuuliza, nikupe nini? Yakobo akasema, usinipe kitu. Ukinifanyia neno hili, nitalisha wanyama wako tena na kuwalinda. Nitapita katika wanyama wako wote leo na kutoa huko kila mnyama aliye na madoa madoa. Sema madoa madoa na maraka maraka.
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 Na kila mnyama mweusi katika hao kondoo na aliye na maraka maraka na madoa madoa katika mbuzi, nao watakuwa mshahara wangu, na haki yangu itanishuhudia katika siku zijazo, utakapokuja kwa habari ya mshahara wangu ulioko kwako. Kila asiye madoa madoa wala maraka maraka katika mbuzi, au siye mweusi katika kondoo, akionekana kwangu itahesabiwa kuwa ameibiwa. Labani akasema, tazama, na iwe hivi kama usemavyo. Bwana akatoa siku ile mbuzi waume walio na milia milia na madoa madoa, na mbuzi wale walio na madoa madoa na maraka maraka, kila aliye na doa jeupe, na kondoo wote waliokuwa weusi akawatia mikononi mwa wanawe. Akajitenga na Yakobo mwendo wa siku 3, naye Yakobo akachunga wanyama wa Labani waliosalia. 37. Yakobo akatwaa fito za mlubna mbichi na mlozi na mwalamoni, akazibambua maganda mistari meupe ionekane ndani ya hizo fimbo. Akazisimamisha hizo fito alizozibambua katika mabirika ya kunyweshea maji pale walipokuwa wanyama wenyewe. Wakachukua mimba walipokuja kunywa wanyama, wakapata mimba mbele ya hizo fito. Wakazaa wanyama walio na milia na madoa madoa na maraka maraka. Na Yakobo akawatenga na kondoo, akazielekeza nyuso za kundi zielekee wale waliokuwa na milia. Na kila aliyekuwa mweusi katika wanyama wa Labani akaweka kando wanyama wake mwenyewe, wala hakuwachanganya pamoja na wanyama wa Labani. Mstari wa 41. Ikawa kila alipopata mimba wanyama wenye nguvu, Yakobo akaziweka zile fito mbele ya macho ya hao wanyama katika mabirika, ili kwamba wachukue mimba kati ya zile fito. Lakini wanyama walipodhoofika hakuziweka zile fito. Basi wale dhaifu walikuwa wa Labani na wenye nguvu walikuwa wa Yakobo. Mstari wa 43 ambao ndio mwisho. Kwa hiyo mtu huyo akazidi mno, akawa na wanyama wengi na vijakazi na watumwa na ngamia na punda. Baba, ni asante, mistari niliyoisoma inakwenda kutenda kazi sasa na mapenzi yako. Inaonyesha Biblia hapa inachotueleza Labani, Yakobo anapoenda kuomba kazi alikuwa ameacha familia yake huko. Haleluya. Aliwaacha katika mji wa mbali, mji aliozaliwa, lakini akasema nitakwenda kutafuta kazi. Naye alipofika pale akapata kazi. Alipofanya ile kazi, lakini matunda yakawa tofauti. Ndio maana nikasema simamia ile picha unayoiona ili ije kupe kitu halisi mbeleni. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu mwanaume Yakobo hakuchoka, pamoja na kuwa mwanzo kabisa alipopewa kazi kuna vitu alianza kuviona hapa. Akasema haijalishi. Alisema haijalishi kwa sababu aliangalia kile picha anayoiona ndani ya moyo wake. Haleluya. Ile picha aliyokuwa anaiona ndani ya moyo wake ni utajiri. Kwamba nikatafute kazi, nifanye kazi na mimi niwe tajiri, niweze kuongoza familia yangu. Lakini Biblia inatuambia alipokutana na mwanaume Labani, Labani akamwambia nakuajiri leo, utakuwa mfanyakazi wangu. Huyo Yakobo akafurahi sana kwamba amepata kazi, lakini matokeo ya mbeleni hayakuwa hivyo. Mwanaume Yakobo anasema hakubadilisha, hakufa moyo kwa sababu alikuwa kuna kitu, kuna image ndani yake imejengeka kwamba lazima atakuwa tajiri. Haleluya. Angekuwa Alikufa moyo. Hata huko mbele tunakwenda, tulikosoma Biblia tukaona kwamba alikuja kuwa na mifugo mingi, asingefikia huko, lakini hakujalisha. Yeye alikuwa anaangalia kuna kitu gani amekibeba ndani ya moyo wake, kuna kitu gani anakiona ndani ya moyo wake. Nikutie mtumishi wa Mungu moyo asubuhi ya leo, haijalishi umepita katika mapito ya namna gani, haijalishi umenenewa maneno mabaya kiasi gani, haijalishi ndoa imekufa, haijalishi watoto wanakubeza, haijalishi unakataliwa na ndugu, lakini asubuhi ya leo naamsha kitu ndani ya moyo wako, natengeneza picha, image uliyoibeba kwamba inakwenda kutimia kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Image uliyoibeba inakwenda kutimia kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Haijalishi umeanguka mara ngapi, lakini kuna image Mungu aliweka ndani yako, na hiyo image inakuhakikishia kama vile niko juu ya madhabahu ya Yerusalemu, kuanzia leo 2019 inakwenda kutimia. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Inawezekana umetafuta mtoto kwa muda mrefu, hiyo ni image uliyoibeba. Inawezekana umekuwa ukitaka ndoa kwa muda mrefu, wanaume wanakuja wanakuchezea, wanaondoka, lakini image yako iko ndani ya moyo wako. Inawezekana kazi yako haiendi vizuri, lakini una image ya kuja kuwa na maisha mazuri kupitia neno tulilosoma asubuhi ya leo. Kama vile Bwana ishivyo, kama vile Mungu wa Yerusalemu anavyojibu, unakwenda kutimiza 2019. Image yako inakwenda kutimia kwa jina la Bwana. Image yako inakwenda kutimia kwa jina la Bwana. Haijalishi picha yako imepakwa majivu, lakini nakuhakikishia kwa neno la leo image inakwenda kung'aa upya. Haleluya, haleluya. Haijalishi wamekuloga, lakini image iko ndani yako. Hiyo image hawajaichukua, kusudi lako bado unalo. Image inakwenda kutimia. Tunapovuka 2018, nimekuja kwa kusudi la Bwana, nimekuja mwezi wa 11, nimekuja mwezi wa 11 kwa sababu majira ya kubarikiwa yako karibu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Huyu mwanaume anasema
Yes.
akawa anachunga kwanza, aliahidiwa mshahara. Huyu mwanaume Labani akawa hampi mshahara, akamwambia my boss, inakuwaje nafanya kazi unipi changu? Basi nipe mimi, niachilie niende nikaangalie nyumba yangu na familia yangu. Huyu mwanaume ya Labani akasema hapana, sema chochote utakacho nitakupa. Haleluya. Huyu mwanaume akasema kama vile Bwana ishivyo, sihitaji tena mshahara. Haleluya.
Amen.
Akasema nataka unipe mbuzi niendelee kuwachunga. Alikuwa anajua nini anachokisudia ndani ya moyo wake.
Amen.
Ndani ya moyo wake alijua nikipata hela nitakwenda kununua wanyama, lakini niking'ang'ana na huyu, hawa wanyama watakuja kuwa wangu. Haleluya. Ni image, ni picha ambayo ilikuwa imejengeka ndani ya moyo wa nani? Wa Yakobo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tukienda mbele, Biblia inasema kwamba huku mbele Yakobo alifika sehemu akamwambia, mimi wewe sikulipi, lakini nataka nikupe mifugo.
Amen.
Ya Labani alikuwa msanii, kwa lugha ya sasa hivi tunasema msanii.
Amen.
Akaona mshahara huu tutasumbuana, mishahara yake ni mingi, ananidai, lakini nifanyeje? Ngoja nimdanganye tena, nimwambie nitakupa wanyama. Sasa okay, yule aliyebeba kusudi la maisha yake Yakobo, yeye alikuwa anaona kitu mbele yake.
Amen.
Huyu akasema nimdanganye kwanza mshahara, sasa ngoja nimpe mifugo. Lakini yule Labani mifugo yenyewe aliyokuwa anatarajia kumpa ni mifugo hiyo dhaifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Don't worry my dad. Wewe nipe tu hao wanyama. Akijua atapewa wanyama wazuri. Lakini wale wanyama kumbe waliokuja kupewa sio wale wanyama aliyokusudia, aliyofikiria katika moyo wake kwamba atapewa wanyama wanene wanene, wale wanono wanono. Yakobo Labani alipokuwa mjanja mjanja akachukua wale dhaifu sana, akamwambia chukua hao. Yule mwanaume hakujali. Nataka nikuonyeshe mtu ambaye ana picha, ana kitu ndani ya moyo wake kwamba hiki lazima kitimie.
Amen.
Huwa hakati tamaa, hawi na maneno.
Yes.
Tukiangalia mistari tuliyosoma, huyu mwanaume Yakobo alipopewa wale wanyama hakupiga kelele kwamba mbona unanipa waliokonda, aliwachukua.
Yes. Amen.
Lakini kwa sababu kuna kitu ndani yake alikuwa anakiona, akasema mimi kitaeleweka tu. Haleluya. Kupitia hawa hawa dhaifu mimi kitaeleweka.
Amen.
Na nataka nikwambie kupitia mapito unayopitia sasa, haya mapito kitaeleweka.
Amen. Yes. Amen.
2019 hutakuwa hivyo.
Amen.
2019 chini ya mtumishi wa Mungu anayetumika mahali hapa, Nabii Nyakia, anakwenda kukuvusha kwa sababu kuna image ndani yake ameibeba. Sasa ile image aliyoibeba lazima wewe utembee nayo, uiambatanishe na mafuta ya mtumishi wa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Anapokwenda kushoto Yako huwezi kuambatana na mtumishi wa Mungu.
Amen.
Huo ni ukweli.
Amen.
Huwezi kuambatana na mtumishi wa Mungu ili huna kusudi lolote unalofikiria ndani ya maisha yako, mtumishi wa Mungu. Alafu uambatane na mtu ambaye ana image ya kujenga ghorofa 25. Unaweza kuambatana naye? Hapana, si ndio? Utaambatana naye ikiwa na wewe una image ndani ya moyo wako, kuna picha fulani unaijua, unaiona kwamba hii picha mimi lazima kitaeleweka, si ndio? Haijalishi anakupa hakupi, anakupa nauli hakupi nauli, anakupa nini hakupi, wewe huwezi kuachana naye.
Amen. Amen.
Huyu mwanaume tukisoma Biblia inatuonyesha kwamba Yakobo alipowachukua wale mbuzi, yeye hakuchoka. Alipewa mbuzi dhaifu sana, wale mbuzi wanono wenye maraka maraka na madoa madoa. Yule bwana Labani alivyokuwa mjanja, nitumie lugha sasa, alivyokuwa msanii, akawapa familia yake ili asisumbuliwe na Yakobo, yeye akajitenga siku 3.
Yes.
Yakobo anachunga mbuzi dhaifu huku, wale wazuri amewakabidhi watoto wake, alafu yeye kaenda kujificha, hataki kelele za Yakobo, kwamba ataanza kumwambia sasa, ndugu yangu umenipa mbuzi, mbona unipa hivi vilivyokonda hivi, nitapeleka wapi?
Amen. Amen. Amen.
Lakini mwanaume ashukurie Mungu, huyu mwanaume Labani nani Yakobo alichokuwa anakiona yeye ndani yake sio mbuzi wa nyonge, alikuwa anaona kitu kikubwa ndani yake.
Yes. Amen.
Biblia tuliposoma inatuambia alipoenda kuwachunga, bahati mbaya sana wale watoto wa Labani hawakuwa makini kuchunga wale mbuzi, waliwaachilia wakaenda kunywa maji.
Yes. Yes.
Yule mwanaume akasema, huku huku mimi ninachokiona kwangu sio hawa dhaifu, kuna mbuzi wanene ndani yangu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Akachuma fimbo, akachuma zile fimbo, akabambua maganda.
Yes.
Biblia inatuambia zile fimbo zilikuwa na mistari meupe meupe.
Yes.
Akasema kama vile Mungu aishivyo, kusudi langu linakwenda kutimia katika jina la Yesu.
Amen.
Akasimika zile fimbo kama hapa,
Amen.
akasema natone sasa, wewe umenidhulumu, Mungu ninayemtumikia mimi sio huyu Mungu wa wale wajanja wajanja.
Dear. Amen.
Biblia inatuambia wale mbuzi wa Labani kwanza kabisa ndio walikuja kunywa yale maji.
Amen.
Walipokunywa yale maji, huku kukiwa na zile fimbo zina maraka maraka, huyu mwanaume Yakobo kwa sababu amebeba picha ndani ya moyo wake kwamba lazima niwe tajiri, akawa amenuia katika ulimwengu wa roho kwamba watakapokunywa haya maji, basi wale mbuzi watakaozaliwa wote wawe na maraka maraka na madoa madoa, na hao mbuzi wote watakuwa wangu.
Yes. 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 Amen.
Haleluya, ashukuriwe Mungu, ndicho kilichotokea.
Amen.
Baadaye Mungu akageuza uteka, ule uteka aliyokuwa ametekwa Yakobo akabadilika, akaanza kuwa sasa yeye ndiyo tajiri.
Amen. Yes.
Wale mbuzi wakaanza kuzaa maraka maraka na madoa madoa.
Amen.
Na ikumbuke kwamba katika mkataba wao ilikuwa kwamba mbuzi akionekana na maraka maraka yuko kwa Yakobo, ionekane ameibiwa.
Yes. Yakobo.
Lakini mwanaume huyu, wale mbuzi walibaki kama walivyo, hakupungua hata mmoja.
Amen.
Kilichotimia ni ile picha halisi aliyokuwa amebeba ndani ya moyo wake kwamba kupitia hawa madoa madoa watambuzi wangu nao wakija kunywa maji watazaa madoa madoa.
Amen. Yes.
Yale madoa madoa na maraka maraka inatuonyesha kwamba ilikuwa ndio afya ya wale wanyama. Haleluya.
Amen.
Baadaye ashukuriwe Mungu, alikuja kugeuza baadaye wale mifugo ya Labani ile yenye maraka maraka na madoa madoa aliyokuwa wamenona wakaanza kupungua, wananywa kidogo kidogo.
Yes. Amen.
Nataka niseme nini, hujanielewa? Inawezekana hata hayo maisha unayopitia hayakuwa ni mpango wako wala sio mpango wa Mwenyezi Mungu.
Amen.
Kuna watu wamesimama kinyume na maisha yako, haijalishi ni ndugu yako au jirani yako, wamekunenea mabaya, wanakutakia mabaya, lakini nipo asubuhi ya leo kama mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie sasa hivi tunapindua kiti.
Yes. Amen.
Wataisoma namba kwa sababu unakwenda kuanda, wataisoma namba unakwenda kuendesha gari, wataisoma namba unakwenda kuolewa, wataisoma namba unakwenda kumaliza chuo, wataisoma namba kwa sababu uko chini ya mtumishi wa Mungu ambaye yuko sahihi.
Yeah. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Biblia inasema huku mwishoni mwishoni inasema wale mbuzi walipoanza kuzaa, na huko mwanzo sijasoma kule mwanzoni, wasomaji wa Biblia watasoma huko nyuma, inaonyesha yule bwana alitumika miaka 14 katika dhiki na taabu.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Sio wewe unapitia mapito miezi mitatu sijui sita, umeachishwa kazi mwaka mmoja unalalamika lalamika. Yule mwanaume alipita miaka 14 anachunga bila mshahara, familia yake iko kijijini, yeye yuko huko. Hebu just imagine malalamiko mangapi familia inasikia, inanung'unika. Si ni mengi? Wananung'unika.
Yakobo alikuwa anajua anachokitenda. Ashukuriwe Mungu, mwishoni huku alikuja kutengeneza kitu cha tofauti. Wale mbuzi walionona wakawa sasa ni wa Yakobo. Miaka 6 Yakobo akawa amewanda kupitiliza. Ile kusudi, mtu mwenye kusudi hasukumwe kwa kushangilia. Haleluya. Kwa sababu unajua kusudi lako. Umekopa benki, wamekufilisi. Wachawi wameloga, biashara imekufa. Wamekuja kuuza nyumba, wamekuja kuchukua shamba, watoto walikuwa wanasoma shule wamefukuzwa. Unakaa unafikiria nitafanyaje, niombe msaada, hakuna ndugu ambaye anakusikiliza. Inawezekana ulikuwa na kazi nzuri, wakawa wanasema wanajidai. Inawezekana ulikuwa umebarikiwa hata kagari, wamekuja kukufa, wanasema afadhali. Lakini nakwambia kwa mtu ambaye amebeba kusudi la Mungu, ambaye ana image ndani ya moyo wake kwamba maisha yangu mimi sijaumbwa niishi hivi, ninakuhakikishia kupitia injili ya leo hata toka mtu hapa akiwa hajabarikiwa. Haleluya, haleluya. 2018 tumeishi hivyo ulivyoishi, sawa? Don't worry, tumeishi hivyo tulivyoishi, sawa? Tulikuwa hatujajua. Biblia inasema tangu anaangamizwa kwa kukosa maarifa. Haleluya. Maarifa yanakuja kwa kufundishwa. Unafundishwa unapata maarifa. Haleluya. Inawezekana hii injili hakuna mtu alikuwa anaijua. Anajua tu anaishi maisha ya hivyo, lakini hajui nini picha aliyonayo imechafuliwa kiasi gani. Kuna watu sasa hivi wanajiita wasoma nyota. Wale sio wasoma nyota. Wale hao wanaojiita wasoma nyota au waganga wa kienyeji. Wao wakisema na kusoma nyota, kuna mtu mmoja mchawi alikuwa anashuhudia, wanakuchafua. Yaani ulipokuwa nyeusi wanafanya mara tatu. Ukitoka hapo hivi akufungue wewe nyota ing'ae, halafu atakula wapi? Jamani, akili ya kawaida kabisa. Akufungue mtumishi, aje wewe uwe mchawi akufungue uende. Yeye maisha yatazidi kuwa magumu. Lakini mimi nataka kusema ashukuriwe Mungu, kizazi cha sasa kuna manabii wametokea na manabii wanatenda kazi ambao wameagizwa na Bwana. Haleluya. Ashukuriwe Mungu, mahali hapa kuna nabii ambaye anatembea katika roho, akikwambia kiko hivi kinakuwa hivi. Haijalishi umetabiriwa nini na wachawi, lakini ukifika kwa nabii Nyakia anakuambia mwanangu, hiki kinakwenda kubadilika. Haleluya. Wapo watu tumeona wamebadilika maisha yao. Haleluya. Uongo kweli?
Kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Sasa je, nabii akikutabiria unakwenda kufanikiwa zaidi. Yeye hategemei wewe umlipe, yeye analipwa na Mungu. Watumishi wa Mungu tunalipwa na Mungu mwenyewe. Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu hawana mshahara, hawahitaji mshahara. Watumishi wa Mungu, Mungu mwenyewe anajua kuwalipa. Wanasoma Biblia watakumbuka kuna mtumishi mmoja alikuwa jangwani, Mungu alituma kunguru kule. Si ndio? Siku kuna watu wanafanya kazi kwenye karne hizo katika hiyo nchi. Mbona hakumpa chakula? Lakini Mungu alituma kunguru. Haleluya. Nabii anapokutabiria likatimia, wewe kinachotakiwa sio kumrudishia utukufu yeye, ni kumrudishia utukufu Mungu na kupeleka sadaka ya shukrani mbele za Bwana kwa mtumishi aliyekutabiria. Haleluya. Kwenye madhabahu ambayo unatumika ulitabiriwa. Kibaya zaidi sasa hivi mtu akitabiriwa akaombea akifanikiwa na hama kanisa. Anasema hawa nao kila siku mimi fungu la 10 laki 3 laki 4 nitoe ya nini? Anaenda huko. Sasa huko anakoenda siko baraka zake zilipo. Baraka zako zipo katika madhabahu uliyopatia. Haleluya. Nabii alipotabiri katika kila madhabahu ina utaratibu wake. Kwa wachawi kuna utaratibu wao, kwa watumishi wa Mungu kuna taratibu zake. Haleluya. Ukienda kwa waganga na wachawi watakwambia vaa hapa, nasema nataka nitakase nyota yako, vaa kaniki. Mnajua kaniki? Hapa kuna mtu hajui kaniki? Wote tunaijua kaniki. Lakini unapokuja mbele za Bwana, mtumishi wa Mungu atakachokwambia atasoma neno la Mungu katika Biblia. Haleluya. Na ndio chakula cha kweli na uzima kwa mtu ambaye anataka atembee katika baraka zisizo na majuto. Biblia inasema kwamba baraka za Bwana haziambatani na majuto. Lakini ukienda kubarikiwa kwa waganga huko wachawi na wachawi, utapewa vitu ambavyo ndani ya miezi 6 au 3 vitakutesa. Kuna Wahehe. Kuna Mhehe hapa? Amina. Mimi ni Mhehe. Kama kuna Mhehe hapa basi mimi ni Mhehe moja wapo. Rafiki zangu wamekufa almost kama 10 na kitu hivi. Niliwauliza kwa nini umeenda huko? Akasema bwana, ni bora niishi miaka 6 ya fahari kuliko niishi miaka 50 ya mateso. Nikamwambia unakufa. Akasema pote mbali. Kweli wote wamekufa. Nakwambia katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa nini nimesema haya? Baraka za waganga na wachawi zina majuto. Wewe umekufa umeacha majuto kwa familia. Lakini huku ukiambiwa Nyantira kuna nabii anatabiri kule uwe na baraka, ufaidi baraka hizo wewe na familia yako hutaki. Haleluya. Kwa sababu nini? Hujui ulichokibeba ndani ya moyo wako, picha ya maisha yako huijui. Ukiijua huwezi kukubali kupoteza picha ya maisha yako kabla kitu hakijatimia. Haleluya. Tukisoma Biblia kule anasema yule mwanaume Yakobo yeye hakukata tamaa, alisema tutakwenda tu, na ashukuriwe Mungu alikuja kuleta baraka. Zile mbuzi zilianza kuzaa maraka maraka na madoa madoa, yaani kwa kwenda kunywa maji tu wale mbuzi dhaifu nao wakanywa, wakaanza zile baraka za kwa Labani zikahamia kwa Yakobo. Sasa zilipohamia kwa Yakobo, huyu mwanaume Labani akaanza kunung'unika. Ndio maana nikakwambiaje, mwaka huu haijalishi umetembea katika mtembeo gani, inawezekana umepita katika mapito makali sana. Mimi sijui, wewe ndio unajua na familia yako, lakini mimi ninachokijua kwamba una picha umebeba ndani ya moyo wako. Tangu ukiwa mtoto ulikuwa unataka uje uishi maisha namna gani. Ndio maana nakwambia sasa hujapoteza wakati, mahali ulipo ni mahali sahihi, kwa sababu nabii tunayemzungumzia hapa ni nabii wa kizazi cha sasa ambaye anajua kulea na kuomba, na anajua kutengeneza kalama ya mtu, na anajua kukitimiliza kile kitu ambacho kiko ndani ya mtu. Yaani kama wewe umebeba picha, yeye haishi kuiona picha, anaiona picha hapo anaipaka rangi uione nzuri zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Maombi utakayoombewa hapa leo, haijalishi ni maombi ya masaa mangapi au dakika ngapi, ila ilimradi ni maombi utaombewa, na kuhakikishia mwaka 2019 hutakuwa hivi ulivyo. Na nitakuja kurudi siku moja hapa kwa nabii niwaambie, naomba watu watoe ushuhuda. Nilikuja tarehe 25 mahali hapa mwezi wa 11, nikanena kitu ambacho nilikuachia kazi ukiombe, na umeombea, nataka ushuhuda. Haleluya. Biblia inasema ukifanikiwa afu usitoe ushuhuda, shetani anakwenda kuchukua. Nao wakamshinda kwa neno. Sasa nyinyi barikiweni, kimbieni bila kuja kushuhudia hapa, mtakutana na moto. Haleluya. Sisi tutaendelea kuomba na mtumishi wa Mungu. Tunawasiliana hata nikiwa kazini, nikiwa kwenye safarini, akiniambia kuna kitu tunaomba, naambia mtumishi wa Mungu tuko pamoja, tunaingia. Mimi nafunga hata wakati mimi sio wa huduma hii. Mimi ninachoangalia picha ambayo nimebeba juu ya maisha ya wanadamu. Haleluya. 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 Kwa hiyo naomba usimame mahali ulipokaa. Simama katika kiti chako cha miujiza. Simama katika kiti chako cha baraka. Yaani maombi ya leo hayatakuwa ya kawaida, sawa? Haleluya. Ikiwa hujui kuomba basi hata msikilize tu mwenzako anachoomba, wewe omba naye hivyo hivyo. Haleluya. Haleluya. Kwa kushikana tu mpaka unatembea. Haleluya. Hakuna mtu atakayekaa hapa kama hajitambui tambui. Kila mtu ana kusudi. Ile watoto wa shule wana kusudi, wana picha ambayo wameibeba kwamba nataka nije niwe doctor, nataka nije niwe pilot, nataka nije niwe sijui nani. Wafanya biashara wanasema nataka nije nimiliki biashara kubwa, lakini hiyo kusudi wewe umeibeba, lakini hujui wenzio wameikanyagia. Hiyo kusudi umeibeba, hiyo picha wenzio wameichafua na matope. Wewe unakwenda tu unajikuta unakwenda kugonga ukuta, mikopo ya sakosi wanakudai, vikoba wanakudai. Lakini asubuhi ya leo kupitia hili neno tulilosoma, nataka tukaue kila mapoza aliyopandwa ndani ya mtu, kila picha au kusudi aliyolibeba lililochafuliwa, tunakwenda kulipindua na hiyo rangi kuitakasa, tukapake rangi kang'ae, ili tutakapokwenda kumaliza mwaka 2018, 2019, mtumishi wa Mungu Nyakia, nabii Nyakia asipate shida ya kusukumana hapa. Maombi yako ile picha imetimia. Mtumishi wa Mungu amesema ana kusudi la kujenga ghorofa 25 na ndege ya na kununua ndege ya watu kufuata watu mikoani. Haleluya. Just imagine hiyo picha alionayo. Umeiona hiyo picha mtu wa Mungu? Kusudi alilolibeba. Ana picha ambayo iko ndani ya moyo wake, lakini hiyo picha ukikutana na Wagerasi wataichafua chafua, wataifinyanga finyanga, utashindwa hata kutembea.
Aliona kitu kiko ndani ya nabii. Nabii alikuwa na picha ambayo alibeba. Just imagine mwaka 1996 nilitamka neno, wewe ni Kakobe. Kakobe, asiyemjua Kakobe ni nani? Mimi niliona picha alionayo, na yeye hakuacha ile picha iharibiwe. Alisimama na kusudi la Bwana. Leo hii ni nabii ambaye anaye ule upako alionao, anatamani wale watoto wake na wao awaambukize na nyinyi muwe kama yeye. Haleluya! Shangilia jina la Bwana, shangilia jina la Bwana. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya nabii Nyakia. Nabii Nyakia ni mtu ambaye najua ukimwacha utakuwa hujamwacha wewe, utakuwa umeacha roho ya Bwana. Haleluya! Ana roho ya Bwana ndani yake, ana roho ya Mungu. Ukiambatana naye maisha yake na maisha yako nakwambia hayatakuwa hivyo ulivyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwaambie kitu, naomba niongee kidogo tu, kama nitakwaza naomba msamehe, lakini kwa maono haya ninayoyaona, mtumishi wa Mungu ana kitu kikubwa sana ndani yake. Haleluya, ana kitu kikubwa sana ndani yake. Sasa hiki kitu alichonacho si vyema tukakiacha atende nacho mwenyewe. Haleluya, haleluya, haleluya. Nahitaji watu 10 tu watakaotoa 60,000 60,000 kwa ajili ya kuambatana na mafuta ya mtumishi wa Mungu. 60,000 tu ambayo watashikana na mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kwenda kutimiza kusudi la kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa kanisa hili. Haleluya. Nataka nione watu walio wenye picha ambaye anajua mimi kwa picha hii Roho wa Mungu ananena mara moja, harudii. Nikifunga nimefunga. Anayesikia asikie, mtendea kazi atendee kazi. Sijasema milioni 2, sijasema 300,000, sijasema 100,000. Roho wa Mungu kaniongoza watu 10 wenye kujitoa kwa ajili ya shilingi 60,000 tu. Kila mmoja atatoa 60,000, sio leo. Hata kuna watumishi wa Mungu watajiandikisha hapa, ataleta 60,000 kwa wakati wake, Jina la Bwana libarikiwe. Hubiri kwa siku ya leo. Ujumbe wangu umeusikia, mwenye sikio autendee kazi. Biblia inasema ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Unaweza ukaona tembea unafikiri una nguvu, ukaja kusukuma na mtoto ukaanguka, huna nguvu. Haleluya. Nguvu zinazozungumzwa kibiblia sio nguvu za mabavu, ni nguvu ya kulisikia neno la Mungu na kutendea kazi. Haleluya. Mko mahali sahihi. Nabii Nyakia namfahamu, ni mtu wa Mungu, anachokuelekeza kitende. Nina uhakika kama vile Mungu aishivyo, 2019 wale wote walioombewa, hata ambao hawajaja kuombea, mtakuja kutoa ushuhuda mbele ya madhabahu hii. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki sana. Shalom, shalom.
Shangilie Bwana Yesu kwa ajili ya mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.